B, Shangani Street, house number 2.
Haya basi binti yangu, mimi nikutakie safari njema. Kwa kweli sintoweza kukusindikiza mpaka stendi, kwa maana nimeacha mifugo huko haijala kama ng'ombe tangu jana jioni hawakula. Kwa hiyo uende binti yangu, safari njema, ila tu uniambie huku tena lini, maana ukiondokaga wewe haurudi mpaka kuwe na tatizo.
Baba, nitakuja bana, siwezi kukaa muda mrefu.
Ah, mimi nimesemea tu, ukiwa huko mjini unakula vinono, unikumbuke na baba yako.
Baba, kwani sikukumbukage?
Najua huwa unanikumbuka binti yangu, ila nasisitiza tu.
Sasa je?
Alafu kitu kingine, ukifika mjini binti yangu, usisahau kumpa salamu mkwe wangu.
Ehe.
Msalimie sana yule kijana, kwa maana amejua kuniheshimisha hapa kijijini.
Sawa baba, usijali, hizo zimefika.
Haya, ungekuwa na huyo mpumbavu Benzema, ningepata wapi mimi mashamba yote haya? Ningepata wapi mashamba ikiwa baba yake mzazi mwenyewe tu kutwa anapoyanga kulima vibarua kwenye mashamba ya watu?
Baba, achana na huyo mpuuzi.
Ehe, wewe mzee. Njoo mara moja, njoo.
I want problems.
Mungu si asumani. Wewe mzee, bora hata nimekuona.
Sema shida yako.
Shida yangu mimi sio kubwa sana. Unajua bwana mzee Likoma, mimi hapa kijijini sasa hivi nina mashamba mapya haya mawili. Isipokuwa tu ni kwamba sina mtu au watu wa kuweza kuyalima. Sasa ndugu yangu, unaonaje nikakuajiri wewe uende ukanilimie mashamba hayo? Maana wewe unasifika sana kwa kulima vibarua hapa kijijini.
Au sio?
Au dade, unaonaje kwa kuwa mashamba yako mawili wangeshirikiana na mwanae Benzema kulima, alafu tuwe tunawalipa? Maana huyo mwanae hana kazi zaidi ya kubeti.
Aisee, yani ni hasara kubwa sana. Natamani hata kulia nikikumbuka kwamba yule kijana eti ndo alitaka akuoe. Usijali mzee mwenzangu, tutaokoa maisha yake kwa kumpa kibarua apate kujikimu na maisha.
Mbona mnaongea ongea sana kama mjane aliyodhulumiwa mali za urithi? Halo. Nimeleta jembe lako, umeliona?
Eh, ndo nafika hapa naliona. Mbona asubuhi asubuhi? Mimi sina haraka nalo mzee Likoma. Ungeweza kulitumia tu na kuniletea hata jioni au kesho asubuhi.
Usijali ndugu yangu, siku hizi nalima kwa kutumia trekta za kisasa. Hata jioni sitakuwa na muda kwa sababu nitakuwa nasimamia mashamba yangu mapya.
Hongera sana. Una mashamba mapya siku hizi?
Asante sana. Sio mengi, ni manne tu. Ndio hayo nalimia na trekta.
Hongera sana mzee Likoma. Basi sawa, jembe limefika, hakuna shaka.
Haya sawa. Ehe bwana mkubwa, tuendelee.
Kwa hiyo ndio umeamua ujipigishe visimu vyako vya uongo na kweli.
Mimi hata sikushangai. Maana siku zote watu wafupi ni wabishi. Zakayo.
Kwa hiyo mzee Likoma, umeamua unitusi mbele ya binti yangu.
Nimekutukana wapi we Zakayo? Haya, tuendelee na stori zetu za mashamba. Sasa sikia, ukishapata vibalo wako wa kuja kukulimia hivyo vishamba vyako viwili, waambie waje na wenzao wawili kuja kunilindia mashamba yangu. Sio kulima, maana siku hizi nalima kwa trekta. Au na ukijiona uko fit, unaweza ukaja kulinda mashamba yangu. Au unasemaje? Hasira za nini Zakayo? Mtu mwenyewe mfupi unakuwa na hasira ndefu, si utapasuka kitambi.
Wewe mzee, inatosha.
Tuliza komo hilo na wewe.
Ah, baba tuondoke, huyu mzee anakera.
Kwenda tu Zakayo, mtu mfupi.
Maana hata kwa ngumi uniwezi. Na kutwanga tu makonzi uzidi kutitia. Twenda.
Unamsikia mzee? Unamsikia lakini?
Eh, ananisikia. Unataka afanye nini na kome lake hilo kama korosho za Tandahimba?
Tuondoke binti yangu.
Baba, mi safari yenyewe nishaiona chungu. Ah.
Huyu mzee hawezi kuwa na jeuri kiasi hiki. Amepata wapi pesa za ghafla namna hii? Binti yangu, hebu fanya jambo basi kabla sijadhalilika zaidi huko kwenye vijiwe vya kahawa.
Usijali baba, wacha mimi niende mjini nikaongee na mkweo. Si unajua pesa kwake sio tatizo.
Kabisa mwanangu. Kaongee naye. Mimi sitaki huyu mzee anizidi kwa chochote.
Hata mimi sipendi baba, ila ngoja niende kwanza mjini. Nina mpango kabambe. Nitamkomesha yeye pamoja na huyo mwanae.
Tuondoke.
Wesha mapenzi. Yaani bado upo hapo hujapika hata chai.
Baba vipi, leo umerudi mapema?
Umekalili eh. Sasa hivi nalima kwa trekta, sio mkono tena.
Trekta? Umepata wapi pesa za kulimia na trekta baba?
Ishi na watu vizuri. Bosi wangu nilokuwa namlimia amenizawadia mashamba manne na trekta za kulimia.
Baba, najaribu kuwaza huyo bosi wako ana moyo mzuri wa aina gani, maana amefanya vitu ambavyo nilitamani mimi ndo nikufanyie wewe ujue.
Eh, wewe hela zako unahonga. Cha mademu, cha kuhonga honga, cha kukimbiwa.
Hapana baba, unajua kuna vitu vinatokea katika maisha ili kutufunza. Hivyo ilikuwa lazima itokee hivyo. Ila kiukweli babangu, moja ya ndoto zangu ilikuwa siku moja nifanye hicho kitu ambacho bosi wako amekufanyia wewe. Ila hakuna namna kwa sababu ishatokea. Japokuwa natamani hata nimuone huyo bosi wako, walau nimshukuru kwa kile ambacho amekufanyia, maana sikuwa napenda ulivyokuwa unalimalima vibarua kwenye mashamba ya watu baba.
Muone mara ngapi? Mbona ulikuwa unashinda naye hapa kutwa nzima?
What? No baba, ngoja kwanza. Yaani baba, subiri. Unamaanisha unayemfikiria kichwani ndo eh?
Eh, huyo huyo unayemfikiria.
Ah, baba ngoja kwanza, ngoja. Twende taratibu. Yaani unamaanisha huyo Sheila ndo alikuwa bosi wako wewe?
Eh. Mimi ndo nilikuwa nasimamia na kulima mashamba yake.
Eh?
Eh, ulikuwa unamchukulia poa au sio?
Baba sikia. Naomba unipe undani tu japo kidogo tu wa huyu binti.
Sasa ulikuwa unashinda naye hapa kutwa nzima, alafu juu ndani wake. We bwegeni.
No baba, unajua kwa jinsi ambavyo yule binti alikuwa anajiweka, alikuwa anajiweka kama wasichana wengine tu hapa kijijini. Hakuwahi kuonesha yani chochote kuashiria kwamba ana pesa ama ana uwezo, yani hata kwa maneno au hata kwa ishara aina yoyote, yani hakuwahi. Hata stori zetu tulikuwa tunapiga stori nyingine tu za kawaida.
Eh, ulizani wewe ni tajiri vimbao, si ndivyo? Wenye hela wajionyeshi.
Sawa baba, nifafanulie basi undani wake japo kidogo tu.
Ah, sasa ipo hivi. Huyo binti alizaliwa hapa kijijini kwetu na babake alikuwa rafiki yangu sana, ila yeye alipata bahati ya scholarship, sijui mnaita nini wafadhili eh, ila wazazi wake walifariki huko kwa ajili ya tetemeko la ardhi, na hata baada ya kumaliza masomo yake aliendelea kuishi huko mjini, ila alikuwa anapenda kuja kutembelea makaburi ya wazazi wake, na kwa kuwa mimi nilikuwa rafiki mkubwa wa babake, alikuwa anakuja kunitembelea hapa mara kwa mara, na alinifanya mimi kuwa kama babake, maana alikuwa anakuja kunifanyia vitu vingi hapa, ananifanyia usafi, ananipikia na aliwekeza huku na mashamba yake mengi tu. Hivyo aliamua kunipa ajira ya kudumu ili niweze kumlindia na kumsimamia mashamba yake. Kwa hiyo alikuwa kama mwanangu na bosi pia.
Sawa baba, kwa hiyo na lile swala la kunichagulia mchumba la wewe kutaka mimi nimuoe yeye, je, ilikuwa serious?
Eh, mimi nilimshauri aolewe, lakini akaniambia anahitaji mwanaume ambaye atampenda yeye kama yeye na sio jinsi alivyo au na vitu ambavyo anavyo. Kwa hiyo mimi nikaamua kukupigia pande, lakini ukaleta ubwege.
Ah, basi baba, huenda haikuwa riziki.
Kwa hiyo huyo binti wa Adibosi ndo alikuwa riziki.
Ah, hata hivyo dakika za mwisho nilijikuta nampenda sana yule binti Na kumsahau kabisa Zebuu.
Wacha we, cha kupenda. Haya, kwenye hiyo barua amekuandikia nini? Hivyo tu. Maana yake nini sasa?
Mi nahisi itakuwa ni address ya sehemu ambayo anaishi.
Kakuandikia hivyo leo ukitaka kuonana naye uende huko.
Ah, nahisi hivyo pia.
Jiongeze baba.
Okay, basi baba, kesho mi nitaenda mjini.
Haya, kila la heri.
Ingia. Ah, okay.
Bosi, kuna mgeni hapo nje.
Mgeni? Mbona sikuwa na appointment na mtu yeyote siku ya leo? Okay, anyway, mwambie aje. Ah, no. Wait. Huyo mgeni mwenyewe anaonekanaje?
Ni kijana tu wa kawaida bosi, mweupe.
Ah, okay. Acha nikaonana naye mwenyewe.